Hiyo ni video ambayo inaonyesha wanayanga wakiwa wanashangilia na wanamtaja Konde Konde Boy, au sio? Sasa Harmonize ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini kabla sija kusomea kile ambacho amekiandika Harmonize, unafahamu kwamba Jumamosi ya wiki hii ama Jumamosi ya weekend hii kumefanyika tukio kubwa sana kwenye viwanja viwili, kwa maana ya uwanja wa Mkapa pamoja na uwanja wa Uhuru, tukio la Simba Day, au sio? Na unafahamu Diamond Platnumz alikuwepo pale na aliandaa wimbo maalum kabisa kwa ajili ya klabu ya Simba na akatumbuiza vile vile, ambapo maelfu ya mashabiki wa Simba walikuwepo pale kwa ajili ya kushuhudia tukio hili kubwa kabisa ambalo huwa linafanyika kila mwaka, Simba Day, au sio? Sasa hiki ambacho amekiandika Harmonize, unajua watu wengi wameshaanza kutafsiri kwamba, and of course iko wazi kwa sababu unafahamu baada ya Simba kumchukua Diamond ambaye vile vile ni mshabiki wa Simba, Azam wakamtangaza Alikiba, kama unakumbuka tulikuwa hiyo story hapa. Sasa Harmonize ni kama na yeye anataka kuchoose side ama kuchagua upande wake vile vile aende Yanga, which sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Na kama nilivyokuwekea hiyo video mwanzoni hapo, Harmonize ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, kwani wananchi wenzangu kindakindaki mnatakaje? Hebu niambieni. Akaweka emoji za tembo, alafu na emoji fulani kama ya sikio hivi, anawasikiliza mashabiki na wanayanga wanataka afanye nini. Unaelewa kwamba baada ya tukio la Simba Jumamosi hii ni kama kidogo wanayanga wamekuwa wanyonge hivi. Habari kubwa ambazo zinazungumzwa sasa hivi ni kuhusiana na Simba Day au vipi? So wanayanga nao wanahitaji comeback ya kuja kulipa hiki ambacho wamekifanya Simba, na Simba wamemtumia Diamond Platnumz. So Harmonize ni kama anawapa nafasi wanayanga wamtumie na yeye. That's why anasema hapa mnatakaje wananchi, na of course hii inazidi kuchangamsha, unafahamu upinzani ambao upo kati ya Simba na Yanga, ule utani wa jadi. Wamekuwa wakitaniana sana, sio tu mitandaoni na hata kwenye games. Ukizungumzia ligi ya Tanzania basi unazungumzia vilabu viwili vikubwa. Hiyo ndio game ambayo huwa inasubiriwa kwa hamu kubwa, game kati ya Simba na Yanga. So kwa mgawanyiko huu, kwa maana ya kwamba Azam wako na Alikiba kule, Simba wako na Diamond, Harmonize naye ameamua kuchagua upande huu kwenda Yanga, na anawapa nafasi wana Yanga. Sasa wanataka nini? Wafanye tukio gani basi iwe kama comeback ama kulipiza hiki ambacho wamekifanya Simba weekend hii?
Unajua kitu ambacho nimekipenda kwanza, wananchi wenyewe hapo, umeona kama unavyoona hiyo video, wenyewe wanayanga wenyewe wamejirekodi wakawa wanaimba Konde Konde. Kwa hiyo wao wenyewe tayari wanamhitaji Harmonize kwenye siku yao ya wananchi. Kwa hiyo mimi nafikiri Harmonize kama shabiki pia wa Yanga na ameona mashabiki wenzake wanamuhitaji katika siku hiyo, nafikiri kuna haja ya kufanya kitu, na watu wengi walikuwa wanategemea kuona, kwa sababu tayari kama unavyosema mgawanyiko huo, Kiba ameenda kule Azam, Chibu kabaki hapo Simba. Kwa hiyo shabiki wa Yanga mwingine ni Harmonize, na mashabiki wa Yanga pia wanamuhitaji. So nafikiri kuna kitu pengine kitafanyika hapa, na ningependa kiwe hivyo yani, kwa sababu Harmonize amewapa nafasi wachague wao wanataka nini wananchi wenzake, umeona. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni issue moja kubwa sana.
Na ukiangalia kwamba mwaka huu itakuwa ni na utofauti mkubwa kwa sababu tu vilabu vimeamua kuhusisha wasanii ambao tunafahamu wana nguvu sana. Diamond tunaelewa power yake. Kuna mashabiki wengine hata inawezekana sio wa Simba. Mtu kama Juma Lokole juzi aliposti kwamba mimi sio shabiki wa Simba lakini nimevaa jezi nitakuwepo pale kwa sababu unafahamu yeye ni team Diamond. So hii imeleta hamasa kubwa sana kwenye michezo na watu wengi wamehamasika kwenda pale uwanjani kwa sababu tu ya maingizo mapya ama mabadiliko haya ya kuhusisha wasanii katika masuala haya ya michezo. Miaka yote unafahamu Tundaman na wengine ndio wamekuwa wakiperform, lakini mwaka huu wameweza kumchukua Diamond ambaye ametunga wimbo maalum na imekuwa ni kubwa sana. So hata upande huu wa Yanga kama Harmonize wataamua kumtumia vizuri, wana mashabiki wengine wengi vile vile. Wema Sepetu unafahamu ni Yanga, Kuna mastaa wengi wengi sana, wengi wa kike ambao wanashabikia Yanga.
Wengi wa kike
So naamini itakuwa ni kubwa vile vile ukilinganisha na uzito ambao wao wenyewe wataamua kuwekeza. Nadhani hata Yanga nao wanatamani kufanya tukio lao liwe kubwa kama ilivyokuwa kwa Simba. So sidhani kama wataacha kumtumia Harmonize, kama Harmonize mwenyewe ameonyesha dalili za kufungua milango ya kutaka kukubali ama aambiwe nini ambacho wanataka akifanye. Sidhani kama yeye mwenyewe ataweza kama Yanga wataweza kuipoteza hii nafasi na kukataa kumtumia Konde Boy.
Mimi kama mwananchi, mimi mwananchi.
Hayo mwananchi. Yaani wewe shabiki wa Yanga?
Yeah, of course mimi ni kwani hujui?
Sasa.
Mimi Yanga. Kwa hiyo unajua ambacho amekifanya mwenzako si umekiona? Unaangalia mapungufu yake, unaangalia nini ameweza, nini ameshindwa. Kwa hiyo wananchi kama wananchi wameshaona ambacho Simba amekifanya. Kwa hiyo wao wakija kufanya tukio lao lazima waongeze vitu vingine vya ziada ili kuwafanyaje, kufunika ili iwe nzuri zaidi. Naamini Harmonize anaweza kawepo kwenye siku husika, lakini kama unavyosema kuna kina Wema, kuna nini. Naamini Yanga watakuja na utofauti kidogo ili kuweza kuboresha, ili kuweza kufunika na kuteka mitandao ya kijamii katika siku hiyo. Kwa hiyo nategemea kuona kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wananchi wenzangu tulieni, tushaulizwa hapo tunataka nini. Kwa hiyo ndo mchague sasa. Umeona nini tuseme ili bwana Konde atupatie, au sio bwana? Wewe sinajua wewe ueleweki, si timu gani wewe?
Mimi sina timu bwana. Azam wa kwangu, Simba wa kwangu, Yanga wa kwangu, Mbeya City wangu, Ndanda yeyote yule. Mimi sina timu yoyote. Kwa hiyo mimi na enjoy kuona hizi burudani, au sio? So nimefurahi kwa tukio ambalo wamelifanya Simba kubwa sana, hongera sana kwao, wamefanikiwa. Wameifanya siku fulani hivi ambayo imekuwa nzito na special zaidi. Imagine kujaza viwanja viwili sio jambo dogo, unanipata? Uwanja wa Mkapa lakini vile vile uwanja ule mwingine wa Uhuru ni kitu kikubwa sana. So na Yanga nao na nitapenda kama wataweza kufanya kitu kingine kikubwa kama hiki. Unajua mwenzako anapofanya kitu, wewe umekaa nje unaosoma mchezo. So ukija unajua ni wapi unaweza ukampiga na kufanya vizuri zaidi. Na mwisho wa siku klabu zinapata mapato, michezo inakuwa inapata nguvu zaidi, na at least sasa kunakuwa kuna ile hamasa. Unajua ilikuwepo hamasa, lakini unapokuja kuinvolve masuala haya ya wasanii vile vile kwenye michezo inakuwa ni kitu kizuri.
Yeah, kweli.
Tumeshuhudia watu kama kina Drake ambao tunafahamu, Jay-Z wana timu zao ambazo wanazishabikia. Kwa hiyo haitakuwa ajabu sana kwa wasanii. Nimeona kuna watu wengine wanamlalamikia Diamond, kwa nini umeamua kuchagua upande unaenda Simba na nini.
Hiyo ni kweli, yani niliona.
Nimeona hayo malalamiko mengi sana, lakini watu wanatakiwa wafahamu kwamba mpira ama michezo inaweza kawa ni basket ama nini, ni masuala ya kawaida sana. Diamond sio msanii wa kwanza kusema kwamba anaonesha mapenzi yake katika klabu fulani. Tumeshuhudia duniani kote wasanii wakifanya hivyo. Nimemtaja Jay-Z, Drake na wengineo wengi sana. Kwa hiyo sio jambo la ajabu, au vipi? I can't wait kuona nini ambacho watakifanya Yanga, na kama kweli wataamua kumzingatia Harmonize na kumtumia, naamini watafanya hivyo kwa sababu naona ana hiyo potential. Nadhani itakuwa ni tukio lingine ambalo litakuwa la kihistoria, na mwaka huu pengine utakuwa ni mwaka ambao umebarikiwa sana, mbali na kwamba tumekuwa na majanga mengi ya makorona na nini, lakini kidogo unaona matukio haya yamekuwa na nguvu kubwa sana. Watu wametoa albums, wamefanya uzinduzi mkubwa, mashow, vipaji vipya vimeingia kwenye industry, matukio ya Simba Day, sijui siku ya wananchi nayo yanafanywa katika level nyingine kubwa. So nafurahi ama na enjoy kuona haya ninayoyaona.
Mzee wangu ulimuona bosi Mo alipokuwa anayarudi pale.
Alivua mpaka shati sasa.
Iko vizuri naye, si haba.
Sio mchezo.
Aziokota kweli kweli jana yani.
Eneo na mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.